Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema. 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 Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu ambaye tunamshukuru kwa kukutanisha siku hii ya leo, kutujalia baada ya masiku mengi kujiandaa na safari hii takriban mwezi mzima, ametujalia uhai na kutuchagua katika Waislamu wengi ambao wanapatikana katika mji wetu wa Bujumbura kuwa ni Waislamu wachache ambao tutakuja siku hii ya leo katika kituo hichi hapa cha Ndava kunapopatikana ndugu zetu. Tunasema alhamdulillah kwa kufika salama na kwa kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kutekeleza yale ambayo tulijiwekea kama ahadi ya kuitekeleza. Rehma na amani zimwendee kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ambaye Allah amemfanya yatima kisha baadaye akamfanya kuwa kiongozi wa Waislamu. Awali ya yote tunatoa shukurani kwa watu wa nyumba hii kwa kutupokea, kwa kutufanya kuwa wageni rasmi siku hii ya leo. Tunasema tunashukuru sana. Tumefurahi kuwaona ndugu zetu, tumefurahi kuwaona vijana wetu. Kwa pamoja kama Al Amnu TV pamoja na Amigo TV ambao ndio waanzilishi au chanzo cha harakati hii, pamoja na makundi mengine ambayo tumeungana nayo na Waislamu wote ambao wametuunga mkono, tukiwa na ndugu zetu ambao ni Almutahabun ya ndugu yetu Sheikh Nakata, tukiwa na Best Friend, tukiwa na Women's Foundation, Almuhsinin. Wote hao ni watu ambao wametuunga mkono na wanaendelea kutuunga mkono. Kwa pamoja tunasema tunashukuru sana kwa kupokelewa ndani ya nyumba hii. Kwa kujitambulisha, naitwa Salum Hassan ambaye ni mshauri wa Amigo TV pamoja na Al Amnu TV, na nimepewa fursa hii na wenzangu kwa sababu kiongozi wetu Kaka Kudra Shahabani hayupo. Kwa hiyo nimepewa fursa hii ya kuanza kuzungumza mbele ya wengine ili tufungue milango inshallah ya kukaribishwa katika nyumba hii. Basi bila kuchelewa nitamwomba mama yangu inshallah kwa machache, kwa sababu sisi ni mara ya kwanza kuwasili hapa, huku tukiwa tunatarajia yale yote ambayo tutafanya hapa ni kwa ikhlas, ni kwa kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni kwa kufanya kwa sababu ya kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, murakoze bashitsi bahire mwatugendeye kuri uno munsi. Tubanze tubasabe imbabazi yuko twebwe dukunda kuvuga mu Kirundi ku mvo z'abana tureze bumva cyane Ikirundi gusumba Igiswahili.
Rero mudukundire mutwumvirize, hama turabahaye ikaze, kaze murisanze, muri iwanyu, muri mu rugo rwanyu, ahari umuyisilamu mugenzi wawe nawe haba ari iwawe. Twiyumve amahoro, mwiyumve yuko mugeze ku bantu. Ni karibu, karibu sana. Hama twebwe duhagaze ngaha nk'abarongozi b'aba bana, nk'umuvyeyi asanzwe areze aba bana mu buzima bwose busanzwe, bwaba bworoshe, bwaba bugumye, tububayemwo uko nyene. Imana iradufasha mu buryo bumwe bumwe bujanye n'ivyo tuba twifuza. Aba bana mubona ngaha imbere yanyu, abana mubona ngaha imbere yanyu ni abana b'imfuvyi, harimwo n'abatishoboye. Si imfuvyi zonyene gusa, dufise imfuvyi, dufise n'abana batishoboye, bafise abavyeyi batishoboye. Twebwe tugitangura kuza ngaha, uyu ni umwaka ugira ndwi turi ngaha ku Ndava. Twaje tuva i Bujumbura, je ndi imvukira ya Bujumbura, nsanzwe ndi umukobwa wa Hajati Zainab Ali yapfiriye muri South Africa, yari asanzwe ari umugizi umwe wa Afimebu. Rero ngeze ngaha narababajwe n'ubuzima mbonye ngaha ku Ndava. Ubisilamu bwari hasi gose, abana barayerera bakambara nabi, bikambabaza kuko mu buzima narifuzaga kuzorera abana b'imfuvyi. Icifuzo canje mu buzima kwari ukurera abana b'imfuvyi. Maze kuba ngeze ngaha, icambere nakoze, natanguye kuza ntemberera buri rugo rwose rurimo umuntu tuzinanye Bujumbura, bakampa impuzu nkaza nkambika abana n'abamama, bishobotse n'uwampa amahera naja kugura mu isoko nkazana. Imana iranyugururira canegera imisigiti, nsanga hariho abamama batandatu baja gusoma Qur'ani, bari kuri surati Fatiha. Ndumviriza ururimi rurambabaza cyane, ca ndasaba uwo mwarimu ati ndagusavye umpe uruhusha rwo kwigisha aba bantu. Arabinyemerera. Urabona hari abamama haca hazaho abandi, twaciye tuba benshi plus de 50. Uko twigisha abamama niko twagenda tubona abana, twegeranya abana, twegeranya abana, ariko rero tukaba tutagira uburyo bwo kubarerera hamwe. Imana iradufasha, umufasha mfise aranyumvira, arankundira, ico yazana cyose twakigabura n'abana bo mw'ibarabara. Naciye mfata programme yuko buri wa gatandatu ngomba guteka ibiro 20 vy'umuceri n'ibiro 10 vy'ibiharage kugira ngo nezerwe nezereze n'aba bana. Ntaranamenya n'uburyo bwabo uko buhagaze. Uko dukunze gukunda tubana nabo nyene ndababwira yuko nkeneye kubigisha. Aho rero nari maze kuba umugenzi wabo, dukinana, abana bakankunda, aho nciye hose madami salamu alaikum, ndemera kuba madami wabo. Nemeye kuba madami wabo rero natanguye kwigisha abana 30. Abo bana nigishije ndababajije numva bamwe nta bavyeyi bafise b'abapapa nk'uko Ubuyisilamu butwigishije abayatima yuko ari abantu batagira abapapa. Ariko rero twasanze muri iyi micungararo y'iwacu hariho abayatima batagira abamama benshi. Kubera ubuzima ngaho umumama bumunaniye aca yambuka Rusizi ngaho akaja muri Kongo, umwana agasiga amutaye ngaho. Abo nibo bana twagiye kuronka benshi tutararonka b'abapapa. Usanga abana benshi abamama babo baragiye, abandi barapfiriye mu mazi, abandi ntibigeze bamenya abavyeyi babo. Hariho umwana ngaha atazi na se na nyina atigeze anamubona. Birankundira, birandyohera kuba noba umuvyeyi wabo, mutama wo ngaha ababera papa, tubarera uko. Kugeza uno munsi dufise abana 103, tubashira ku ishuri rya leta. Abana 99 bariga ku ishuri rya leta, abandi tubafasha uko bari batiga. Twafasha abana bato bato tubashira muri maternelle umwaka uheze, twararonse abakarimu. Uyu ni umwaka ugira kabiri kuva tubaho. Twari twaragize ingorane z'ibibazo byinshi tutagira abatubona.
Uyu ni umwaka ugira kabiri turonse abatubona ku vyerekeye ibifashanyo z'abanyeshuri. Umwaka uheze hariho mkurugenzi wanje ngaha ari ngaha yaradufashije vyinshi, yaje n'abatuzaniye amakaye. Ndabona n'uyu mwaka Imana iramuzanye kuko twinshi muri two aratuzi. Twafashe abana bamwe tubashira muri maternelle, uno mwaka bagiye mu wa mbere. Abana 18 bato bato twashize muri maternelle. Ubwo rero si ubuzima bworoshe gusa, ariko uri kumwe n'Imana buroroha. Ushobora kuba wirirwa uvuga ati mbega uno munsi biragenda gute, ariko Imana ikayobora uza kubikora. Mpagarara nk'umurongozi, ariko hariho abo Imana irungika kubikora, nk'uko yabarungise mwebwe, yabatoye mwebwe. Si uko mwebwe mwashatse kwiyerekana, nuko wenda Imana yavuze ati natwe uno munsi nitwe tuza kuboneka mu gufasha bariya bana, natwe tuba abavyeyi b'abarya bana. Ku mvo z'ivyo turabashimiye cyane kuba mwataye umwanya wanyu, murata akazi kanyu kuza kwiyungana natwe kugira ngo bikunde aba bana biga amashuri ya leta bongere babandanye n'amashuri ya Qur'ani. Ndibaza mkurugenzi ari ngaha, umwaka uheze abana barasomye arabumva, ariko uno munsi yumvise yuko hariho akarusho kanini gasumba ku mwaka uheze. Hari umwana nigeze gusaba yuko abayisilamu bomutora bakaja kumushirira i Bujumbura, wenda uwo mwana yoje kumbera umuimamu wo ngaha. Imana yarabikoze, umwana baramutora mu Buterere iwabo na Hamim Balad. Umwana yavuye ngaha asoma Bayina, uno munsi ari ku ijuzu rya 27, yitwa Abubakar. Yashitse ngaha, umwarimu twari dufise adufasha aca aragenda, ubu ni wari umuimamu wo ngaha. Kandi rero hageze ko yiga azosubira asubireyo. Umva turacyari mu rugendo, twebwe turacyavutse. Muri abo basore mubona ngaho turafisemo ababilali. Umusigiti wacu mushasha twaronse hajya hepfo ni umusigiti wa encadrement y'abana b'abahungu. Kuva turonka itariki 5 z'ukwicenda nta muimamu dufise. Umuimamu yaradukwefye, twamuha sa 50, adusaba 300 turayabura, aca aragenda atanadusezeye. Abana baravuga ati umwe ati jewe ndatoazana, uwundi jewe ndasengesha. Umva tubayeho uko abana nicara ngaha n'isaha iruka uje gutoazana, bakaca biruka bose toazana tugasenga. Kumvo z'ivyo aba bana baraturyohera cyane, abana n'abayisilamu beza bejo. Twararonse umukarimu atugurira ikibanza gipima imetero 13 ku 72. Ico kibanza turiko turubakamwo orphelinat y'aba bana. Ko dusanzwe tubareze ariko bataha mu ngo z'abiwabo biratugora, imico education ikiba ntoya cyane, turababara, turavuga ati nta kundi reka tubisengere. Imana iradufasha, uwo muntu atugurira ikibanza 13 sur 72. Twarubatse inzu y'ivyumba bine na salon, ntituraheza kuyisukura, turiko turubakayo n'izindi nzu zitatu ku ruhande z'abana, mbese n'ibindi n'ibindi. Ni Imana nidushoboza tuzobishiraho kugira ngo aba bana bikunde banezerwe, biyumve yuko bari hamwe. Wenda mu wundi mwaka muje muzosanga n'uwungana gutya ababwira ibisumba ibi, kuko azoba afise encadrement ikwiye. Ariko ubu turateka abana bakarya, murabona mu gikoni turateka, turakora ubuyi, abana bakatuvuye gusoma mu gitondo turanywa ubuyi, saa sita tukarya uwo muceri cyangwa ubugari bwa bigori n'ibiharage, turonse uduha agasosi tugashirako. Urumva turiko turirondera natwe kugira ngo tubikunde aba bana biyumve yuko bafise abavyeyi, biyumve yuko banezerewe. Sindabarandirisha amajambo, turacyari kumwe. Ndibaza yuko urugendo rukiri rurerure. Imana idushoboje duhejeje ibi turabashikana murabe mu kigo cyabo ukuntu hameze. Abo Imana yoba yahezagiye bagize icyo batubwiye kugira ngo bikunde tubandanye tubikore, abana barare heza. Murakoze cyane, ni karibu mwiyumva amahoro bavyeyi n'abapapa muri ngaha dusangiye kurera aba bana. Abana Mbega muri aba bantu hari uwo mwibukamwo? Mwibukamwo bande? Uriya yambaye kanzu. Muramwibuka yakoze iki umwaka uheze? Niki? Niki kandi? Yagize uko ashoboye mwese muronka minervale. Hari umwana atarishe uno mwaka? Yagize uko ashoboye abana bose bararonka minervale. Yongera aranatugirira ikindi kintu cyiza, tuzanira amakaro yo ku musigiti. Muravyibuka? Imana imuhezagira, imuhe urugo rutuje, imuhe abana beza bazubaha Imana, bazokurikira ikirenge ciwe kugeza umunsi w'umuhero. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kwa niaba ya kiongozi wetu kaka yetu Kudra Shaban ambaye hatuko naye siku hii ya leo kwa sababu za safari, haipo nchini, yupo Tanzania, amefikisha salamu kwenu, anasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amezitoa shukrani za dhati kwa wanawake wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV kwa kuendelea kushirikiana na kuendelea kuwa sababu ya kuwafurahisha ndugu zetu, jamii ambayo inatuzunguka. Na swala hili ambalo nalifanya muda huu ni swala ambalo angelifanya yeye kiongozi, lakini kwa vile haipo na viongozi wenzangu wameniteua mimi nilifanye. Kama ada yetu Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, kila tukifanya harakati huwa tuna raporo ambayo tunaitoa. Hii ambayo tunaitoa sasa hivi itaandikwa, itawekwa katika kumbukumbu zetu. Kwa hiyo kila Muislamu ambaye amejitolea akiwa na shida ya raporo zipo, inshallah tafahamishwa tulifanya 1 2 3, kwa sababu mali ambayo tunaitumikisha ni mali ya Waislamu. Kwa hiyo vinatakiwa viende kwenye makaratasi, vinatakiwa vifahamike, vieleweke, ili mambo yawe bayana, tusifanye mambo ya kando kando inshallah, kwa sababu tunafanya mambo kwa kutegemea malipo kutoka Mwenyezi Mungu, sio malipo kwa binadamu au sio kwa kujilipa. Nilikuwa nazungumza na mama yangu kutokana na idadi ya watoto ambao wapo hapa, nasi tulifanya yale ambayo tunayaweza inshallah. Tuna boksi 8 za madaftari hapa. Kuna 100 feuilles, kuna 60 feuilles, kuna 48, kuna 36. Hizo ni boksi 8. Boksi 8. Boksi za 100 feuilles ziko na duzene 12. Boksi za 60 ziko kama na duzene 20. Na boksi za 48 na 36 ni kama duzene 30, 34 au 30 hivyo. Kwa hiyo boksi 8 za madaftari zipo hapo. Kuna duzene ziko 12, 19 pembeni. Duzene 19 pembeni. Boksi 8, duzene 19 na kae 5. Hivyo ni ambavyo viko hapo kuhusu madaftari. Kwa hesabu ambayo mama yetu ametupatia, wallahi hatuna shaka watoto wote watapata madaftari. Kuna stilo, kuna bwate kama 9. Bwate 9. Kila bwate ina kalamu 50. Maana tuna kalamu 450. Tuna imani kuwa hata wakipoteza poteza inshallah bado watakuwa na kalamu zingine ambazo watatumia. Uniforme. Uniforme ambazo tumebahatikiwa kuzinunua ni uniforme 82. Maana yake 82. Sakoshi ambazo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuzinunua ni sakoshi 16. Kuna sabuni hapo kilo 30. Kuna hiyo mikate ya kike boksi moja, na kuna nguo ambazo Waislamu wametoka nazo manyumbani kwao wamezileta, vyote viko hapo. Kuna latte, kuna crayon, kuna tai crayon, kuna vinywaji ambavyo vimekuja, vyote hivyo tumebahatikiwa kuvifikisha hapo. Gharama yake ambayo tumeiandika, Allah ndo anajua, labda tutakuwa tumejidanganya kwa mahesabu au tumepatia.
Gharama yake ni 4,860,000. Gharama ya hivyo vitu vyote tumeleta ni 4,860,000. 4,860,000. Haya sisi kama Al Amnu TV, kama Amigo TV hatungeyaweza. Lakini kuna Muislamu mmoja mmoja ambaye amejitolea na kuna Waislamu ambao kutoka katika makundi yao ambao wamejitolea. Kuna wanawake wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, Allah kulipeni khairi. Kuna Women Foundation, Allah kulipeni khairi. Kuna Al-Muhsinina, Allah kulipeni khairi. Al-Mutahabbuna, Allah kulipeni khairi. Best Family, Allah kulipeni khairi. Na ndugu zetu Waislamu ambao katika nchi ya Ufaransa na wao pia wametuagizia kile ambacho Mwenyezi Mungu amewawezesha, na wao pia Allah walipe khairi. Na kila Muislamu wote mmoja mmoja ambaye alituma kwa Limikashi, kuna wale ambao tunawafahamu, kuna wale ambao waliona tu namba wametuma, wote tunatoa shukrani za dhati, tunasema Allah walipeni khairi. Sisi kama Al Amnu TV pamoja na Amigo TV tusingeliweza kutekeleza jambo likubwa kama hili, hatuna uwezo wa kufanya mambo makubwa kama haya, lakini nawakumbusha tena, kwa kuungana, kwa kuwa kitu kimoja, tuna uwezo wa kuyafanya mambo makubwa, tuna uwezo wa kuwasaidia Waislamu na tusipungukiwi na chochote, kwa sababu hakuna mtu anaweza kutoa milioni yake 4 kwa hichi kipindi yeye mwenyewe, lakini kwa pamoja tumechangia sisi sote, kana kwamba unaona kama umetoa kitu kidogo, lakini ni kikubwa. Kwa hiyo katika hii 4,860,000, tukiongeza hiyo 500,000 ambayo tumesema tutaiacha hapa, inakuwa 5,360,000. Katika hii milioni 4 ambayo tumenunua hivi vitu na hiyo 500,000 ambayo tumesema tutaiacha hapa, ukiunganisha jumla zote zinakuwa ni 5,360,000. Wallahi, kuna namna Mwenyezi Mungu ametupendelea. Kuna namna Mwenyezi Mungu anatutumia kuisaidia jamii. Tuzidi kuombeana dua, tuzidi kumlilia Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tunakifanya, kwa sababu mimi sina uwezo, we hauna uwezo, lakini tumejikusanya sote, tumefanya jambo likubwa. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu hakuwachagua waingie katika hesabu hii. Licha ya kuchangia, umechangia na nauli, umekuja huku. Tukiweka na hela ya nauli, kwa hiyo hela ambayo tumekuja, tukiweka na hela ya nauli, tunakwenda kwenye milioni 6. Zote hizi si zangu, si zako, tumezitumia katika njia ya kheri, njia ya Mwenyezi Mungu. Hizi tutakutana nazo tu. Tuchukue tena fursa hii ya kuambia mtuombee dua inshallah, kama viongozi wa Al Amnu TV na Amigo TV. Na imani hili lingekuwa kubwa zaidi, lakini Allah amepanga tulitekeleze kwa huu wakati. Nia yetu tulikuwa tufanye mwezi wa 9, lakini kuna jambo ambalo limetuzuia kwenda mwezi wa 9, tukapendelea tulifanye huu mwezi wa 8 mwishoni. Kwa hiyo muendelee kutuombea dua inshallah. Kuna mengi tutayaandaa, kuna mengi tutamani kuyatekeleza. Dua zenu inshallah kwa Mwenyezi Mungu zinatufaa sisi na kuwa karibu yetu pale ambapo tutakosea, na tunasihi, natuambia hapa fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kwa hiyo tunawashukuru sana wale wote ambao ni sababu ya sisi kama Al Amnu TV kukamilisha jambo likubwa kama hili. Allah kulipeni kheri sawa na nia zenu ambazo mmezikusudia. Tukiwa tunarudi, endelea na muombe Mwenyezi Mungu. Uko katika kheri, endelea na muombe Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho umekifanya. Mlilie Mwenyezi Mungu, mna shida, mna matatizo, una mambo ambayo unahitaji Mwenyezi Mungu ayatekeleze. Kinyume chake, usipomlilia Mwenyezi Mungu, utawalilia binadamu, utaenda kwenye shirki. Umefanya jambo la kheri, mlilie Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana mama yetu. Kwa hiyo tuchukue fursa inshallah tumkabidhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Hadithi ya Mtume inasema kwamba ana wakafilul yatim kahataini fil janna, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba mie pamoja na yule ambaye anayemlea yatima tutakuwa pamoja namna hii ndani ya pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akaashiria vidole vyake, kidole shahada pamoja na kidole cha kati, kuonesha ya kwamba Mtume atakuwa pamoja na yule ambaye anayemlea yatima. Leo tarehe 24 za mwezi wa 8 2025, tukiwa katika ndani ya nyumba hii tukufu, ndani ya kijiji hichi cha Ndava, katika nyumba ya mama yetu mpendwa Mama Ummi. Tumekuja chini ya usimamizi wa msafara huu ambao ulioandaliwa na ndugu zetu wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV kwa minajili ya kuja kuziweka faraja na furaha katika nyuso za watoto mayatima ambao wako chini ya usimamizi wa mama yetu Mama Ummi katika kituo hichi. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa muda wa mwezi mmoja tu peke yake, kwa juhudi za makundi tofauti na za wanakheri popote pale ambapo walipo ndani ya nchi hii ya Burundi na nje ya nchi, tunakufahamisheni na kuelezeni ya kwamba kile ambacho mlichokiagiza na kheri ambazo mlizozikusanya kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala zimeweza kufika, na haya ni baadhi katika mengi ambayo yaliyoweza kufikishwa katika kituo kama hichi. Mbele zetu kuna aina tofauti ya vile ambavyo tulivyokuja tumebeba kama zawadi kwa hawa watoto mayatima. Kuna madaftari, kuna uniform, kuna masakoshi na baadhi katika mahitaji, hasatan sawa upande wa kike au upande wa watoto ambao bado ni wadogo. Tukiwa katika nyumba hii, kutokamana na kheri hii ambayo tuliokuja nayo na tumeibeba katika siku hii ya leo, tunainua mikono yetu tukiwaombea kheri na mazuri wote ambao waliojitolea popote ambapo walipo, mahala popote ambapo kila mmoja alipo, tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba Allah walipe kheri nyote ambao mliojitolea. Allah azidishe na akubarikieni kwa mazuri yote ambayo mliojitolea katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka wa masomo ndio huyo umekurubia na watoto ndio hao, alhamdulillah, tayari tumekwisha kamilisha zoezi hili la kuweza kuwapa madaftari, tukiwa ni wenye kuandaa matarajio na yale ambayo yaliyokuwa mema kwa mwaka wao huu wa masomo, tukitarajia kwamba utakuwa ni mwepesi pasina kupata na uzito wa aina yoyote. Kituo hichi ambacho tulichomo hapa ni kituo ambacho licha ya huyu ufadhili haya maheri hii ambayo tumeikadimisha, bado ni kituo ambacho kinahitajia kuweza kuinuka na ufadhili kwa hali tofauti, kama inavyoshuhudika mbele ya macho yetu. Watoto ambao tuliwaona bado ni wadogo, miongoni mwao wapo watoto mayatima na wapo watoto ambao ni wasiojiweza. Hivyo ni kwako mwanakheri, kwako ambaye utakayependezwa na lolote la kuweza kufikisha kwa minajili ya kuweka faraja kwa hao watoto mayatima, sawa ni chakula ambacho unaweza ukawaagizia walau kwa mwezi ukawa ni wenye kuagizia, sawa ni kilo zako kadhaa za mchele au za maharage na mengineyo, usiwi ni mwenye kutaraddad katika kutekeleza hilo. Tambua ya kwamba kidogo ambacho ulichokuwa nacho kinaweza kuwa ni chenye athari iliyokuwa kubwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa, tuwashukuru wote kwa ujumla ambao walioweza kuongozana na kushika msafara huyu hadi kufika katika nyumba hii ya mama yetu Mama Ummi katika kijiji hichi cha Ndava. Allah kila mmoja amlipe kila la kheri na amlipe mazuri kwa yote ambao waliojitolea. Amigo TV pamoja na Al Amnu TV, Allah kuthibitisheni katika njia hizi za kheri. Allah wabariki na wajaze kheri katika juhudi zao. Mama Ummi, hii ndio zawadi ya ndugu zako, watoto zako, labda pengine wewe hawafahamu na wao hawakufahamu, lakini kwa kupitia huyu uunganishi wa kheri umeweza kukutanisha wao pamoja na wale. Hivyo juu lako kuweza kupokea hichi ambacho atakachokabidhi katika siku ya leo au tunachokwenda kukabidhi kwa wakati huyu, kwa kuweza kuwashukuru na kuwaombea kheri na kukadimisha neno lote la shukurani ili kuweza kukamilisha zoezi letu la siku ya leo. Allah abariki juhudi, Allah ajaze kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tariki 24 za mwezi wa 8, mashallah, alhamdulillah.
Nimeweza kutembelewa na vikundi tofauti vya vijana kutoka Bujumbura, Al Amni TV na Amigo TV na Waislamu wote ambao walioweza kutuinua na kututakasa katika siku hii ya leo, kutupea watoto furaha na elimu. Mwenyezi Mungu naye awaandalie makazi mazuri, awaandalie pepo ya Firdausi, watakachokishika chote wabarikiwe. Wakishika jani, Waswahili wanasema wakishika jani ligeuke fedha. Alhamdulillah, hatuna mengi zaidi isipokuwa tuna furaha kubwa ya kuona na sisi tumeingia. Watoto watatoka kama watoto wa mjini, watatoka watoto kama wenye wazazi. Mwenyezi Mungu awape na wao hitajio za nafsi zao kama walivyowakumbuka wanangu. Kwa kweli ni furaha iliyokuwa kubwa sana kwetu Ndava. Mmetuinua kiasi kikubwa sana. Msituachi, bado ndo tuko wachanga, bado ndo tunainuka, tuna mengi ambayo tunawatarajia eko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awe ni wenye kuwafunulia upeo uliokuwa mzuri, ili kila mkitazama mbele muone tu Ndava, mumuone Mama Umi. Kwa kweli nachoka kwa furaha, nafurahi mpaka natamani nashindwa kusema, kwa kuwa walionisaidia wengi wao siwajui, lakini wamenipa furaha, wamenipa kitu kikubwa sana ambacho watoto hao watabakia wanacheza, wanasema tumepata uniform, wanatamani hata kwa huyu muda tuwavike. Kwa hiyo hatuna mengi zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu amtizame kila umoja aliyefanya juhudi hizi, amwekee wepesi, amrahisishie katika shughuli zake za kila siku. Walillahi alhamdu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na Mola Karima yalo neema.